Naam, bwana, wadau mbalimbali wamejitokeza katika suala la Dogo Pateni kuulizwa maswali kuhusiana na mambo ya shule katika kipindi pale Gen Talk Mjini FM, jambo ambalo limewakwaza na kuwakera vijana, watu wengi, wadau ambao wanafuatilia mziki hapa Tanzania. Wengi sana kiukweli wamekuja kulizungumzia swala hilo kwamba haikuwa sawa kumuuliza kijana vitu kama hivyo tofauti. Maana hapa watu wameanza kucompare, maana haya ni matukio ambayo yameshatokea sana. Tunakumbuka kwamba kuna wasanii kama vile wakina Baraka walikuwa wanaondoka kwenye interview kutokana tu na maswali ambayo wanaulizwa ambao wao hawataki kuulizwa. Umeona, wanasusa interview wanaondoka. Tumeona pia juzi hapa Bushoke amehojiwa na Diva. Umeona katika watu wanasema kwamba jinsi ambavyo Bushoke alivyoreact haikuwa sawa, kwa sababu kile kipindi cha Diva ni kipindi kinachohusiana na mahusiano, mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Bushoke kwenda pale alikuwa anatakiwa ajue kabisa kwamba anaenda pale katika kipindi cha Lavidavi, ni kipindi kinachohusiana na mapenzi, ni late night show. Umeona bwana? Sasa unakuwaje unaenda katika kipindi cha mapenzi unaulizwa kuhusiana na mambo ya mahusiano hutaki kujibu? Ushaelewa? Usingeenda kwa sababu pale hawazungumzii career sana, wanachanganya zaidi mambo ya mapenzi kwa sababu kipindi kilikuwa kinahusiana na mapenzi. Umeona bwana? Mambo ya mahusiano, late night show ile pale inaitwa Lavidavi, Diva ndo host. Sasa Bushoke anaulizwa mambo hayo, anakataa kujibu. Kwa nini ameenda kwenye interview? Ndio maana Diva akavunja, akazima mic, akasitisha interview pale. Kwa hiyo Diva alikuwa yuko sawa. Sasa upande wa Pateni, kile ni kipindi ambacho kinahusiana na Gen Talk. Yaani wadau huku wanakuambia kwamba kile kipindi sio Skonga, kwa nini mnaanza kumuuliza mambo ya shule? Haya sawa, umeuliza mambo ya shule, kijana amesema kwamba hayuko tayari kuzungumzia hayo mambo. Inakuwaje unaanza kumdhalilisha, kumsema kwamba hana hata Christmas tano kwenye industry na vitu vingine kama hivyo? Kwa hiyo watu wamekwazwa au hawajapendezwa na kile ambacho amefanyiwa Dogo Pateni, na wengine wamehisi kwamba huenda ni wivu tu kutokana na mafanikio ambayo yako nayo na umri ambao yuko nao. Wengine wameona kwamba kama vile ni dharau kwa sababu ni dogo na vitu vingine kama hivyo. Wengine wamefika mbali wakisema kwamba labda kwa vile dogo anaimba singeli ndio maana wamemchukulia poa na mambo mengine kibao. So kuna bidada hapa amekuja kutoa ushauri wake, hebu msikilize.
Nataka jana nimuongelee Dogo Pateni. Lakini mimi nishaona kuna kitu ambacho wabongo tuko nacho. Tuna wivu, yani tuna tabia mbaya, tuna wivu. Unajua kwa sababu gani? Yule mtoto kwenye ile interview wanamuuliza mambo ya shule. Unaona swala la Diva? Swala la Diva issue yake na yeye Dogo Pateni vinaenda kama vinaendana. Si mnaelewa, yani kama vinaendana fulani hivi, lakini haviendani. Issue ya Diva, Bushoke alikuwa anauliziwa kuhusu mambo ya mahusiano kwenye kipindi cha mahusiano, lakini Bushoke akawa anakataa kujibu. Lakini Dogo Pateni anauliza maswali ya shule ambayo kipindi sio cha wanafunzi, kipindi sio cha shule. Kwani ile Skonga? Kwani mnalazimisha watu jamani? Tena yule mkaka mwenye shati nyeupe yule. Yule mkaka mwenye shati nyeupe yule. Yaani kabisa anaonekana ana chuki. Mwenzako anakuambia hataki mambo ya kuongelea mambo ya kusoma. Kama unataka kumshauri kuhusu kusoma, kwa hiyo usimpigie simu kwa kumshauri mdogo wangu. Mimi nakuona wewe mdogo sana kwenye muziki, kwa hiyo natamani wewe ukasome shule. Kwa nini usimshauri? Kwa nini unamdhalilisha pale public? Mwisho wa siku amempotezea confidence. Yaani amemshushia confidence, amemshambulia. Yule mwingine naye mwenye miwani mweusi kama mimi anakwambia eti, anakwambia eti, basi kama vitu tukatisha interview. Nilikuwa nataka jana nimuongee. Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Mtoto anaimba singeli, mnaona kabisa elimu haipo. Hataki kuzungumza mambo ya elimu. Kwa nini mnamlazimisha? Kila kipindi ni cha muziki, sio cha Skonga. Alafu mnaanza kulazimisha watu eti oh, interview itakuwa ueleze maisha yako. Sio lazima ueleze maisha yako. Sio lazima. Mbona Bushoke amekataa kumjibu Diva na watu mkamsupport? Kwa nini mtoto mmemng'ang'ania? Acheni ushamba nyinyi watangazaji nyinyi. Shuleni au mkaomba kipindi kwenye Skonga. Acheni tabia mbaya. Mnampotezea mtoto confidence, afu mnajifanyia eti ongelea project yako. Kwa nini usingemuuliza masuala ya project mapema? Kama hana ada je? Maana shule sio bure. Kama hana ada ya kwenda shule, kwa nini msimsupport mtoto akapata hela za muziki afu ndo aanze kwenda shule? Msimfanyie hivyo mwenzenu nyinyi. Wewe mbona hatukufahamu kwenye kipindi chako cha wewe ndio kiongozi wa interview, mbona hatukufahamu? Yaani wewe ni nani? Acheni wivu nyinyi shuleni au mkaomba.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huko mtandaoni bwana, comments zimekuwa ni nyingi kama unavyoona, kuna wadau mbalimbali wamekuja kuzungumza maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa mfano hapa kuna caption hapa, kuna mtu ameandika bwana, ile ilikuwa ni dharau kubwa sana. Jambo limewagusa wadau wengi na mashabiki wengi wa Dogo Pateni. Huyu pia ni mmoja kati ya wadau hao walioguswa na yale mahojiano ya Dogo Pateni. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa kuna maoni watu wamekuja kuzungumza pia. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mngekuwa mnapambania na mambo ya muhimu kama hivi tungefika mbali. Kuna sababu bwana, watu wanamuelewa sana huyu dogo, huyu dogo yuko na nyota. Kuna mtu kwamba huyu dada alichokizungumza ni point. Kuna mtu mwingine hapa amekuja na maono tofauti kidogo. Yeye anaitwa Kiz Young, amekuja ameandika kwamba bwana dogo amezingua, hakuna mjadala hapo.
Mami J47 amekuja ameandika kwamba bwana, wangeniuliza mimi ningewatukana. Shule kwenyewe nilikuwa na bana boda mpaka kipindi cha dini. Kuna siku ustadhi wangu alinichapa fimbo mpaka niliona nyota. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kweli dada alichokizungumza ni point, haikuwa sawa kumdhalilisha kijana, kumwambia kwamba yeye ni mdogo, kwamba hana hata Christmas tano kwenye game. Sijapenda. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, waache tabia mbaya for sure. Kwa mtu bwana, kuna kale kamoja kalikopinda mdomo ana diploma ya kuungaunga, amekuwa na wivu na anafosi sana vitu vya kijinga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, haya sasa, kiukweli nadhani mmejionea huyu dada ameongea point, kumbe faraja tu, faraja tu, jamaa walikuwa wamenyooka, jamaa walikuwa wamenyooka. Heshimu kazi ya mtu, sura kama school bus ya zamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wangejua kama hana dada wasingemsema. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Haya, comment nyingine wasema bwana, kabisa inabidi waeleze vizuri hawa waelewe. So hayo ni maoni kuhusiana na issue ya Dogo Paten ambayo imetokea pale studio za Mjini FM baada ya kuulizwa baadhi ya maswali na kuonekana kwamba hakutaka kuyajibu, na akasema kabisa kwamba sitaki kuzungumzia hayo mambo, hususan mambo hayo ya maswali ya mambo ya shule na nini, masomo gani anayapenda na vitu vingine kama hivyo. Dogo Paten hakutaka kujibu hayo maswali, na mwisho wa siku ikapelekea mambo kuwa chembwele, ikapelekea mambo kuwa meusi kwamba wakaanza kumpa risala kwamba ajifunze jinsi ya kujibu maswali, jinsi ya kufanya interview na mambo mengine mengi sana. So situation imekuwa intense. Wadau wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, mijadala imekuwa ni mingi, umeona bwana. Kwa hiyo at the end of the day maoni ndo kama hivyo, kila mtu amekuwa akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Lakini pia wewe nawe ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako, unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend huko mitandaoni, maana hapa tunakuwa tunakuletea update on time. Kila kitu ambacho kina make headline lazima tukupe hapa hapa Trend TV. So hii pia ni moja kati ya habari ambazo zina trend kwa sasa hivi tumekuletea. Na je, kama unahitaji habari zaidi nyingine ambazo zitakuwa zina trend, basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.